Hello, hello, hello. Welcome back and ni mara nyingine tena, ni siku nyingine tena, tunakutana tena ndani ya Cmx Trading. Yeah, na mkufunzi wako ni mimi as usual Jimmyjah. Kwanza kabisa naomba nitamke neno the power of future market, cause ndio kitu ambacho nitaenda kuzungumzia leo, zo kimebase kwenye fun zone. I talk about the power of future market cause nimefundisha nyuma kwamba kuna aina kadhaa za market za kuweza kutengeneza hela kwenye cryptocurrency trading, na hata ukiclick hapa ukiwa kwenye account yako, ukiwa kwenye application yako ya Binance kama hii ya kwangu ambayo unaiona hapa, I mean this, au ukiwa kwenye application nyingine yote ambayo unatumia, bila shaka utaweza kuona kuna market mbalimbali, na hapo ukiclick market itaweza kukupeleka kuna market nyingi hapa kama unavyoona, kuna favorite zile ambazo unakuwa umeselect wewe, kuna spot, then kuna future market. So tubase kwenye future market and spot market, ndicho ambacho nilikuwa najaribu kukizungumzia. Kwa hiyo today sifundishi exactly, lakini nitaenda kutoa kama feedback ya kile ambacho kilichopo nyuma. Kuna majira ya jioni ya leo niliamua nifanye something for fun and nilikishare kwa, I decided to share it on my status. Wale ambao kuna status zangu wanaweza kuona, na pia kwenye groups mbalimbali, wale ambao kwenye group wanaweza kuona. I did share it as it is. Yeah. Kwa hiyo lakini hichi kitu kilikuwa kimebase kwenye future market. That's why I want to call it at the power of future market, ili tuweze kujua kwamba tuna kitu gani kingine ambacho tunacho mifukoni kwetu tunapaswa kuja kukitumia. Tuna silaha gani nyingine into crypto world ambayo tunaweza kuitumia to make profit, to make money, to make super profit. Kwa hiyo hivyo. And today I'm going to talk about Dogecoin. And why Doge? Ni kutokana na sababu kadhaa. Wote tumeweza kuona kwamba Doge iliweza kushuka sana siku ya jana kuamkia leo kutokana na sababu kadhaa, na sababu hizo basically niliweza kuposti kwa Instagram, though nilijaribu kuelezea kidogo kwa upande wa Instagram. Tukienda kwenye uki search cmx_trading utaweza kuiona hapa. Yeah, utaweza kuiona hapa hii post ya mwisho. Yeah, ni kutokana na vitu kadhaa, issue za SNL and other stuffs ambazo bwana Elon Musk alikuwa anazifanya kwa siku ya jana kuamkia leo kwa masaa ya kwetu, lakini ikaweza kuleta hizi impact. Market ikashuka kwa asilimia 44 kutoka kwenye DFGL all time high ambayo iliweza kuwa mwaka huu pia. Kwa hiyo I mean Dogecoin all time high ambayo ilitokea mwaka huu ilifanikiwa kufika mpaka dola 0.7 something, lakini kwa siku ya jana na leo imeweza kushuka hadi kufika Doge hadi kufika, imeshuka sana hadi kufika dola 0.56, I mean dola 0.41 kama unavyoweza kuona hapa kwenye low and high. Kwa hiyo imeshuka sana, lakini hata kama nikijaribu ku zoom in and out hii candle utaweza kuona hapa from 0.73 mpaka 0.41 ndani ya masaa kadhaa tu ilikuwa imeweza kutokea. Kwa hiyo kuna sababu kadhaa ambazo zilikuwa zimeweza kusababisha, na mimi nikawa nimeona this is opportunity, kwa sababu muda huo nilikuwa niko na explore some markets, kuangalia vitu gani vinaweza kuendelea market, nikawa nimeona situation ya Doge ilivyoweza kuwa, nikasema okay, let me do something. Na kwa haraka haraka niliamua tu kumake ile fast money, ile pesa funny ya haraka haraka, sikutaka ile nini ya, and I did it as for funny. Ndio maana nikawa nimeweza kushare kwa status yangu kwamba this is This is go be something like funny, and niliweza kusema kwamba kama unavyoweza kuona hapa, niliweza kuelezea kwamba yeah, it's just funny, ngoja tuone kama utani unaweza kuleta pesa. What I did ni kwamba mi naamini katika moment zote ni fursa. Unaweza kuona kitu funny as for funny and you can make money from it. That's what I try to figure out. Kwa hiyo nikawa nimeweza kuelezea and nikawa nimefanikiwa kushare. Baada hapo nikashare some videos ambayo ile video iko nyuma. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameangalia ile video ya nyuma ataweza kuwa ananielewa vizuri kabisa kwamba nini nazungumzia. Ile video haina sauti, lakini nilionyesha naingia market wakati gani na muda gani, na baada ya kuingia market nikawa nimeshare pia na kwenye status ile clip ya video kama ilivyo. Ni video kama dakika moja tu. After there, baada hapo tukaanza kuja kuanza count profit. Kwa sababu hii niliposti around kwenye saa 2, I mean saa moja, saa moja kasoro dakika moja, almost saa moja. Then kufikia mida ya saa ngapi, as it is, kama ilivyokuwa fun, then I posted for fun moment and other stuffs. Baada hapo tukaanza kula profit kutoka saa 1 kamili hadi kufika majira ya saa ngapi, saa 2 dakika 2 kama unavyoona hapa juu, tukawa tumemaliza profit ya dola 23, and it was funny, it was funny, it was funny. Kwa hiyo ndani ya dakika almost kama lisali moja tukaanza kula profit. Then after all ikaja dola 37 profit, then ikaja dola 43 profit. Is a matter of just minutes. Hiyo yote ilikuwa ni kwenye majira ya saa 2. Kwa hiyo ndani ya madakika tu profit ikawa inapanda, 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 inapanda. But remember, it was just for fun and it was fun. Lakini utani huu tuliamua kuingia utani wa dola 100. Yeah. Hivyo. Kwa hiyo baadaye ikafika dola 53 as you can see here, na mimi nikawa na share kwa sababu hii I took this into live trading. Nikaona kwamba okay, let's take this one as live trading, kwamba kila mtu aweze kuona progress ambazo tunakuwa tunaweza kuzifanya. After all ikaenda, yeah, lakini nikawa pia ndani yake anafundisha vitu kadhaa, naelezea vitu kadhaa. Kama itoshi ikafika dola 76 as you can see. Hii ilikuwa ni majira ya saa 4 na mzigo ulianza majira ya saa 1. Then kufika majira ya saa 5, saa 4 dakika 43, profit ikawa imefika dola 110. This is. Lakini hii unaweza kuelewa endapo umeangalia the previous video ambayo nimeweza kuelezea about this issue kwa undani zaidi na zaidi na zaidi. So this is how we did, and this is how we made a profit of $100 and 10 kutoka kwenye dola 30. Kumbuka capital unayotumia ni dola 30. Lakini hii dola 30 ilifanyaje? That's the question. Kwa nini dola 30 imeweza kutengeneza dola 110 within 4 hours? Kwa nini dola 30 imeweza kudouble mara 4 ya capital yake ndani ya masaa 4? Kwa hiyo ina maana mtu angekuwa ameingia kwa dola 10,000 alikuwa na dola 40,000 saizi. Mtu ambaye alikuwa ameingia kwa dola 1,000 alikuwa na dola 4,000 this time. And this is something real and for sure kwenye cryptocurrencies. Hakuna kinachoshindikana. I just felt like, let me share with them. Nilikuwa naweza kufanya kimya kimya, ningetake profit zangu, ningekula, ningechill. Lakini nikasema okay, let me just share with them. Na nikasema kabisa kwa mtu ambaye yuko tayari kujoin kwenye hii fun moment, then I join na mimi. It was just for funny. Ilikuwa tu ni kama sehemu ya utani utani na ikaweza kuwa hivyo. So hii ni kwenye upande wa future market. That's why nimeweza kuita kama hii playlist nimeita The Power of Future Market. Lakini coin ambayo tulikuwa tunacheza nayo ni coin ya Doge. Kwa hiyo kumbe ukiwa kwenye future market, utakapoona coin fulani imeshuka ghafla na ina possibility ya kupanda, umefanya analysis zako, lakini kama tunavyojua kwenye crypto always fundamental matter kushinda technical. Ukiingia you can make ile, ukifanikiwa kucheza na ile gap unatengeneza pesa ya faster, kwa sababu inakuwa ni kama sehemu ya news kwake. So this is what we did kwenye upande wa Dogecoin siku ya leo, and I shared kwenye groups zetu za WhatsApp. Nilikuwa na share toka tunaanza hivyo, nimeshare toka tunaanza, tulipoenda mpaka this time tulipoweza kufikia, nikawa na share toka naingia, nikasema guys, like, let's go. Mtu ambaye yuko tayari kujoin kwenye moment ambayo mimi na feel, ambayo ni fun, ambayo ni moment fun ya utani, let's go. Lakini mimi nimeingia na dola 100, so hivyo. Kwa hiyo kwenye ukiclick market Ukiingia market, sawa, baada ya kuwa umeingia market, kuna option ya kuingia kwenye hii spot market ni ya kawaida, kuna option ya kwenda kwenye future market. Ukifika kwenye future market, unaweza kutrade future market, ambapo ukitrade future market, the level or unakuwa una nafasi ya kutengeneza more profit endapo coin itaenda upande wako ambao ulikuwa either umebuy au umesell na yenyewe ikafanikiwa kubuy au kusell, lakini utapata pia a big loss endapo market itaenda against you, tofauti na spot market. And kwenye upande wa future market, chance of holding sio kubwa kama kwenye Doge, I mean kama kwenye spot market. Hivi tu lazima tuvizingatie pia. Kwa hiyo kumbe ukiwa kwenye spot market una advantage ya ku hold. Future hauwezi ku hold sana kwa sababu once market itakapofikia kwenye liquidation level, bro, utakuwa liquidated. My sister, utakuwa liquidated. So this is how things happen, lakini nipende kusisitiza kwamba usideal na future market kama hujaweza kujifunza au hujaweza kuisoma. Na hii mimi sijaifundisha mpaka this time, still bado iko under VIP program. Yeah, iko under VIP program. Sijaifundisha bado ile as flail na kuweza kuipost hapo kwa YouTube. Lakini I just felt like doing something live na watu ambao wanajua na wasiojua waweze kujua kwamba kuna upande mwingine wa pili and how they can make money. Ndio maana nikawa na share na share na share moment zote ambazo nilikuwa napitia. And hii trade siifungi saizi, nitakuja kushomo wariga kama utapata more profit au kama tutaamua tu quick close au kama tutapata some losses and other stuffs. Lakini till now we made $110 from $30. Sasa swali linakuja ni kwamba nimesema tumetengeneza kwa dola 30 wakati nilionekana kama naingia market kwa dola 100. Hizi kwamba order nimeplace order kwa dola 30, dola 70, dola 30, dola 70 zilizobakia nimezi hold, nimetumia Doge strategy, ambapo Doge strategy sio Doge as coin, kwa sababu kumbuka kuna Doge as coin alafu kuna Doge as strategy. Once it comes kwenye Doge as a strategy, tunazungumzia ile process ya kuweza ku escape, kuweza kukimbia, kuweza kuwide your liquidation level. Trading ya kawaida ilivyo ni kwamba uki long coin kwa dola moja, dola 1.1, utakuta ikifika moja kamili unakuwa liquidated. Ukishort kwa dola moja point, dola moja, utakuta ikipanda kufika 1.1 unakuwa liquidated. Sasa kuna possibility ya kuweza ku escape hii liquidation level ukaipeleka ikaenda mbali. So hii process ndio inajulikana kwa jina la Doge strategy, ambayo ni strategy ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia au kusaidia watu wasikae karibu na liquidation level, and we use it, na pia inatupa result ambayo ni nzuri kwa watu ambao wameitumia, watakuwa ni mashahidi. Yeah. Kwa hiyo this is how things operate and this is how things work like. So this is Doge. Niko kwenye future market yetu. This is Doge ya kwanza unavyoweza kuiona hapa. Nikiclick kwa mtu ambaye sasa alikuwa anataka kubuy muda huo, kama unavyoweza kuona, kama nilivyoweza kusema, imeshuka sana hapa kama ulivyoweza kuiona. Okay. Kwa mtu ambaye alikuwa ameweza kubuy, then ana click buy. Ukisha click buy, ukifanya ukiplace order zako, then market itaweza kufunguka, then utaweza kuendelea. Lakini kwa ile trade yetu ambayo ilifika dola 110, this time imebaki dola 81 kwa sababu market ina fluctuate bado, haijawa stable. Market haijawa stable bado, na saizi imefika dola 32 kama unavyoweza kuona hapa, bado ina fluctuate more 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 more. Yeah. So tukienda kwenye percent, mpaka this time tuko na profit ya percent 240. Tumetengeneza profit ya dola, tumetengeneza profit ya asilimia 240. Kwa kama ulikuwa na mtaji wa dola 100,000, it means this time una dola 240,000. Kama ulikuwa na mtaji wa dola 10,000, this time una 24,000, kwa sababu profit ni 240, almost kama yani ina double na 40 yake pia. Kwa hiyo Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kufanya. Kwa this is the profit. Profit tuliotengeneza mpaka this time ni 240%. Lakini mara ya kwanza ilikuwa inacheza kwenye 350. Ila market ina fluctuate, na mimi nilipoona kuna profit ya dola 110 sikutaka kuitoa. I was like, okay, let me wait and see. Na hii nitaendelea kuihold for sometimes, kwa sababu the thing ambacho mimi naweza nikakwambia ni kwamba kitu ambacho naweza nikakwambia au nikakiassure kwenu ni kwamba Doge itapanda, itapanda, itapanda. Na kama nilivyoweza kuelezea kwenye post yetu kwa upande wa Instagram, ukienda kwa Cmx Trading, nimeweza kusema kwamba in let's say mid term or short term Doge itafanikiwa kufika dola 1 and more, more, more. Kwa hiyo it's not too late pia kuweza kubuy some na kuweza kuzihold, hata kama itakuwa ni kwenye upande wa spot market. You can just accumulate your bags and then hold and chill. Doge itakuja kuleta profit kutokana na trend ilionao saizi, kuwa midomoni, kuwa kwenye vyombo vya habari, kuwa kutajwa na watu famous wakubwa wenye majina kama kina Elon Musk and other stuffs. Kwa hiyo ilishuka, yes, lakini tumetumia hiyo chance kwa dola 30 tumetengeneza dola 110. Okay, what if hii tunasema hii fun moment yangu ningeamua kuifanya kwa dola 500. This time ningekuwa na dola zaidi ya 2500. Ila nilifanya tu ili kuweza kuonyesha watu why the power of future market. So this is how we do, and this is the power of future market. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, mnaweza kuendelea kujifunza future market. Ya, na wale ambao tayari wamejifunza kwenye upande wa VIP programs, keep pushing, chezeni na hizi opportunity. Lakini pia hizi opportunity zinakuja kuwa na profit hata kwenye upande wa up and down market. Nimefundisha video za nyuma issue ya up and down market. Zina hela sana pia. Zile market ambazo zinakuwa zina move 3 times more, kwamba coin ikipanda zinapanda 3 times more, coin ikishuka zinashuka 3 times more. Mnaweza kuzizingatia pia, zitapa profit. Out of that, even in normal market ambao ni spot market, you can make money too. Yeah, you can make money too. Kwa hiyo this is how things work. Kwa hiyo hii video ili uweze kuielewa lazima umeangalia video ya nyuma. Ukianza na hii video peke yake kusonga mbele hutaweza kuelewa. Hizi video ziko, hii ni ya pili, kuna ya kwanza, ya tatu inaweza ikaja kutegemea na issue ya market. Kwa hiyo maybe later on naweza nikashare another video kuhusiana na issue ya future market. Lakini kumbukeni hapa sijatoa training, sijafundisha how to do. I've just showed the power of future markets, how you can also make money in future markets. Don't forget to subscribe, like and share. Learn, subscribe, like and share. Lakini pia unaweza kufollow Instagram page yetu inajulikana kwa jina la Cmx, kwa jina la CMX underscore trading, CMX underscore trading. Unaweza kuwa unapata some tips and other stuffs update ya. Lakini pia watu wanauliza kuhusiana na mwendelezo wa classes, ile master class itaweza kuendelea season ya pili inakuja, lakini itakuwa based so much kwenye long term training na pia kuweza kutoa some long term coins and tokens za kuweza kuzinunua na kuweza kuzikumbatia. So niweze kuwatakia trading njema. You guys make super profit, muweze kutengeneza more money, success and other stuffs. Lakini pia Tuweze kuspread love, and the only way of spreading love ni kuweza kushare kile ambacho unakipata. Kuna watu wengi sana wako somewhere wanatamani kupata hiki ambacho unakisikia this time. Kama ulivyoweza ukipata wewe kupitia mtu fulani, basi mfikishie na mwenzako pia. Thank you and welcome again. Remember, it's a fun moment and we made a huge profit, super profit from fun moment kwenye upande wa future market. Kwenye upande wa future market, Doge USDT, Doge USDT trading pair. Nimejaribu pia kuelezea tofauti kati ya Doge strategy na Doge as coin. Doge ni coin, lakini Doge as strategy ina stand as the means of escaping liquidation level or expanding your liquidation level or widening your liquidation level. Hivyo. This is fun moment. This is fun trading moment, and we made 316% profit. Tumetengeneza profit ya asilimia 316 within 4 hours. This is possible in cryptocurrency world. Cmx Trading, welcome again.